Duniani visa havikosi kutokea, nami sitachoka kukujuza. Hapa ni Kariakoo jijini Dar es Salaam, eneo lililojaa mishemishe za watafutaji wa Kitanzania na hata wasio wa Kitanzania. Msongamano huu wa watu ukiashiria amani na uhuru walionao kwenye nchi yao, na ndipo binti mrembo na Mbeja huamkia anapoenda kukuza biashara yake. Hukata katikati ya watafutaji wengine bila ya fujo wala hata bugdha yeyote. Hupenya moja kwa moja mpaka kwenye maduka ya Kariakoo kununua bidhaa.
Na hiyo rangi yake nyingine
Ina hiyo? Hiyo.
hii hapa unauza bei gani?
Hiyo 45,000.
Aya, asante.
Okay, karibu sana.
Beatrice miongoni mwa wafuasi na mtumizi wa mitandao ya kijamii, mathalan Instagram, hutumia jina Beatrice Only One, ambapo ukurasa huu hutumia kwa ajili ya kutangaza biashara yake ya ushonaji wa nguo kisasa na kuuza.
Nielekeze basi na mimi prosesi zake zilivyo.
Lazima niruke mara moja.
Si unajua Mama Samia anavyotupenda wananchi wake.
Takuelekeza. We takuelekeza.
Hatari, yani hataki tupate shida cha kwanza.
Yaani ukitoka tu huo mkopo wa Mama Samia, cha kwanza Dubai.
Nimekaa zangu huko dukani nimewasikia habari ya mikopo, shoga yangu.
Mm.
Mimi kama mama alivyosema, wanawake wote wajasiriamali tuende tukachukue jamani.
Mm. Mm.
Siku moja Beatrice akiwa ofisini kwake akipitia simu yake kwa ajili ya kujivinjari, alijikuta anavutwa na wimbi la mitandao ya kijamii, ambapo ukurasa wa kwanza aliyokutana nao ulikuwa ni ukurasa rasmi wa Rais Samia Suluhu Hassan wa Instagram, ambaye siku hiyo alikuwa amechapisha ziara yake nchini Indonesia.
Unajua kila mtu ana comment pale, nikasema sasa mimi hapa nita comment nini? Na ukiangalia comment zile kila mtu ana comment analolijua yeye. Lakini kwa muda ule mimi lilonijia kichwani moja kwa moja ni kusema tu niombe cherehani.
Beatrice kwa kuwa ni mshonaji alijua fika kuwa Indonesia ni nchi inayotengeneza mashine bora za kushonea. Hakutaka kutoa maoni yasiyojenga wala kuandika kitu kisichofaa, bali alitambua changamoto aliyokuwa nayo na akaona hiyo ndiyo nafasi sahihi ya kuweka wazi yale yanayomsibu moyoni. Aliandika nikimnukuu, "Sawa, ukija unarudi nyumbani, naomba uniletee zawadi ya cherehani." Huu ndio ujumbe ambao aliandika Beatrice katika ukurasa wa Rais Samia Suluhu Hassan wa Instagram.
Na baada ya kuandika vile, kwa sababu nilikuwa sijui kama wataiona au kuna mtu yeyote atapitia, yani ni kitu tu nilikiacha pale.
Siku ya kwanza ikapita pasi na majibu, lakini siku ambayo hakutaraji, majira ya saa 12 alfajiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, alipokea simu kwa rafiki yake akimwambia kwa mshtuko, "Mama kakujibu."
Hello.
Beatrice alidhani ni masihara, lakini ndo uhalisia.
Akaniambia we mamako amekujibu huku. Nikasema huyu naye rafiki yangu ana tabia moja, anaweza kaamka asubuhi akaedit hata kama ni cheki ya pesa akakutumia. Akakwambia nimekutumia pesa. Nikamwambia huyu ananidanganya. Tukaongea kwenye simu, tulivyomaliza nikasema anyway, ngoja niangalie.
Hatimaye suluhu imepatikana kwa Beatrice baada ya ujumbe wake kujibiwa.
Nimeclick mara ya kwanza, nikasema labda hizi ni page hizi zimeeditiwa bwana mitandaoni humu. Lakini baadaye nikaenda kwenye page moja kwa moja, nikaclick nikakuta kweli ile kitu. Niliclick zaidi ya mara 7, nafungua nafunga tena na flash sim nafungua tena, nikasema kumbe ni kweli amenijibu Mheshimiwa Rais. Nilitoka napiga kelele kwanza, na watafuta wadogo zangu ambao wako shule.
Mwajuma! Jamani Mwajuma! Njoo!
Nikamwambia jamani, Rais ametujibu message. Kwanza wakajua sister naye asubuhi ameamka na mambo yake huyu atakuwa. Lakini baadaye baada ya kuangalia kila mtu alibaki anashangilia tu sasa.
Furaha ya Beatrice haikutokana tu na kutatuliwa changamoto yake ya cherehani, bali pia kufunguliwa fursa nyingi na kumiminika zaidi kwa wateja wake.
Akawa amenipigia msaidizi mmoja wa Mheshimiwa Rais, wakanipigia simu, uko wapi? Nikasema nipo nyumbani. Wakaniambia tuna cherehani zako tukuletee wapi? Nikasema okay, unaweza ukaniletea ofisini. Ndio akawa ameniletea cherehani hii hapa kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne iko pale kwa.
Cherehani niloiomba hizi hapa zimekuja 4, sio moja, 4, eh?
Toka nilivyopewa hizi cherehani na Mheshimiwa Rais ilibadilisha mfumo mkubwa sana kwenye maisha yangu. Kati ya vitu naviota kila siku na ni ndoto yangu kubwa sana, natamani nipate nafasi Yani ya kumshonea nguo mama yangu kipenzi, rais wangu kipenzi, Mama Samia Hassan Suluhu.
Maji yachemkayo kwa ajili ya kulainisha kiazi ndiyo hayo hayo yawezayo kufanya yai kuwa gumu. Beatrice ametumia mitandao ya kijamii kuleta suluhu katika maisha yake. Sie tufanye zaidi ya yeye. Langu jina ni Leyagi Leyagi na hii ni Suluhu za Samia.